Aliye au anayetaka kuwa wa thamani, haya mambo matatu lazima uyajue. Usitake kuwa wa thamani katika mwili, maana mwili utaharibika. Paulo akasema, yale yote niliyokuwa nayaona ni ya thamani kwangu imekuwa ni nini? Ni hasara tupu. Yaani yale niliyokuwa nayaona ya thamani nimeyaona kuwa kwangu leo ni hasara katika Kristo. Unaweza ukaona mwingine anaweza akawa anafurahia akiona mwingine amepata na shida, anasema Yesu, Mungu amejibu maombi yangu. Kwako ni hasara umepata. Paulo mtume aliona, alifika mahali akatambua siri hii ambayo nakwenda kuisema kwenu leo na maisha yako na maisha ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ya msingi yanaweza kukutengenezea uthamani wako. Tasema kwa dakika chache tu. Mathayo, kile kitabu cha Mathayo 7. Soma mstari wa 6 wa 7, lakini tutasimamia mstari wa 7. Kwa hiyo Bwana Yesu anatoa tahadhari kwa kanisa na wapakwa mafuta kwamba wapakwa mafuta wangu, msitupe lulu yenu, msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Ndio kile nilikuwa nazungumza uthamani. Uthamani. Anaposema neno mbwa, nguruwe, hawa ni watu ndani ya jamii, ndani ya kanisa la Mungu. Msiwape mbwa wala nguruwe vitakatifu, vitakatifu, wasije wakageuka wakakurarua wewe uliyewapa. Wasije wakageuka wakakurarua. Dangerous. Wasije wakageuka, wasije kwa sababu ya kile kitakatifu hawatakithamini, hawatakijua kwamba ni cha thamani ulichowapa, wakageuka kwa sababu ya kile kitakatifu wakakurarua nacho. Niliposoma mstari siku zote nikasema, nifungue tena macho, akanifungua tena. Nifungue tena macho, akanifungua tena. Nikasema kwa nini ile neno siku zote kwangu lilikuwa halionekani wakati ulikuwa hujafika? Kwa lugha nyingine, unaweza ukamwombea mtu alafu akishapona akageuka akakurarua uliyemwombea. Nikaogopa. Nikasema sasa nitawezaje kuiponya roho yangu? Nitawezaje kujua huyu ni mbwa, huyu ni nguruwe, huyu ni mbwa mwitu, ili nisimpe kilicho kitakatifu? Nitajuaje? Ili asije akageuka baadaye akanirarua, wakati mimi nimempa kilicho kitakatifu, yeye asinilipe kitakatifu, yeye akanilipa mabaya. Nikaogopa. Nikasema Bwana Yesu, kwa nini ulizungumza neno gumu namna hii? Kwamba usiweke lulu yako kwa nguruwe, asije akageuka. Usitoe kitakatifu kwa mbwa, asije akageuka akakurarua.
Kwa mara ya kwanza nafundisha ile neno somo tangu nimeokoka au tangu nimezaliwa au tangu nimekuja duniani. Ndio mara ya kwanza nafundisha leo. Na Roho Mtakatifu amenipa uwezo wa kufundisha leo. Kwa hiyo tatizo tunaona ya kwamba Bwana Yesu aliona mbele yake kuna watu ambao wanatafuta vitakatifu, wanatafuta lulu, lakini saa yoyote wasipojua uthamani wa kile walichopewa cha kitakatifu, wasipojua thamani ya kile walichopewa lulu, wanaweza wakageuka wakamtafuna aliyewapa nini, wakammaliza aliyewapa lulu au vitakatifu. Haleluya. Punga mkono wako naona kama unasikiliza vizuri kabisa kwa makini. Hawa ni watu na wako makanisani na tunaishi nao, na ni rahisi pia kuwagundua. Kama wewe sio mtu wa Mungu au wa rohoni, utakaogundue. Na wapo, utawasikia kwa maneno, utawaona kwa matendo kwamba hawa wameshageuka. Sasa akishageuka hata tafuna ile kile kita, yani atatafuna, yani atahakikisha aliyempa lulu, aliyempa kitakatifu, atahakikisha atatamani kumaliza. Wakati wa Bwana Yesu alitokea Yuda Iskarioti. Wakati wa Mtume Paulo akatokea Himenayo na Iskanda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, hawa mimi sisubiri wanirarue, hawa mimi nawakabidhi shetani awafundishe nini? Awadabu, na mkabidhi kabla hawajanifikia. Paulo alikuwa na, yani Paulo hapo nasema Paulo akasema hawa Himenayo na Iskanda hawa na wakabidhi kwa shetani awashughulikie kabla hawajafanya nini? Hawajanishughulikia. Huyo ni Mtume Paulo. Paulo hakufanya hajizi. Paulo hakupoteza. Akasema kama ni kunirarua hawatanirarua, ngoja wararuane na shetani. Awafundishe nini? Wasimtukane Mungu wangu. Kwa sababu ndani yao walikosa mambo matatu. Kwa nini waligeuka kumrarua aliyewapa vitakatifu, aliyewapa lulu? Walikosa mambo matatu ndani yao. Na ukikosa mambo matatu unaweza ukamrarua hata mtumishi wako. Lakini maadamu Mungu wangu hajasinzia, kabla hujaja, wakati nisikilize, Lucifer alipewa vitakatifu na Mungu. Alipewa lulu na Mungu. Alipewa lulu akitembea kwenye mawe, akiimba mawe yanatoa moto. Alipewa vitakatifu na mtakatifu wa watakatifu. Lucifer tunayemwogopa, Lucifer tunayesema anatukaba usiku, Lucifer tunayesema anatufunga na nguvu zake za giza, Lucifer alipewa vitakatifu na mtakatifu, alipewa lulu na mtakatifu, akageuka kumrarua Mungu. Kabla hajamfikia Mungu, alipewa malaika huyu anaitwa malaika Mikaeli.
Mungu akusubiri Lusifa amrarue, alikabidhiwa malaika Mikaeli, na malaika akacheza naye kwa dakika chache akatupwa chini, na sisi tukapewa pia uwezo wa kumshika na kumweka chini. Usisubiri, usikubali adui yako, wewe umeshapewa zana zako. Mungu akaona, huyo kumbe anataka afanane na mimi. Na wapo watu waliokoka watafika mahali atasema, mtumishi nini bana, kila saa mtumishi mtumishi hapa. Huyo ameshageuka. Na ukimsikiliza kwa dakika mbili umekwenda. Ukisikia mtu akikwambia sio kila kitu msikilize mtumishi, amekwisha kugeuka huyo mtu. Ni mtafuna lulu na mtafuna watakatifu. Kama ulikuwa na majibu leo nakupa majibu. Wakati Mungu amempaka Musa mafuta, Nabii Musa, a prophet Moses, Musa akiwa hemani anaomba, huku Miriam na Harun ndugu yake wakamgeuka nani? Musa. Musa aliwapa lulu, Musa aliwafanya watakatifu. Kwa sababu ya Musa wakawa nao watumishi, kwa sababu ya Musa nao wakawa washirika. Wakamgeuka nani? Kabla hawajamfikia Musa, Mungu akawawekea nini? Ukoma. Unajua usimfikie Musa. Ni ngumu sana kumfikia Musa, ni ngumu sana. Ngumu. Ni ngumu? Hebu sema sana. Wakati mwingine huwa nakaa namwangalia watu na waangalia, nikikumbuka neno la Mungu nasema, huyu kweli anasali kanisani anavyoongea, kweli huyu anaweza akapokea tena kitu kwa Mungu huyu? Kwa staili yake akapokea kitu kwa Mungu. Ukiona una uwezo wa kumsengenya mlokole, uliokutana naye huku ndani ya kanisa la Glorylife Church of All, unamsengenya, kwangu hutakaa upokee kitu. Soma vizuri maandiko. Atakayempokea hao amenipokea na mimi. Mmoja nako usiwe baridi. Aliyekufanyia baridi ni nani? Atakayempokea hawa amenipokea na mimi pia niliye kichwa cha kanisa. Ukikosa mambo matatu ni sasa na kwamba unajitafuna wewe mwenyewe. Miriam, ule ukoma waliopata Miriam na Haruni haukumfikia nani? Musa. Mapigo aliyopata Lusifa hayakumgusa nani? Mungu. Dharau aliyofanya Himenayo na Skada kumtukana Mungu wa Paulo hawakufanikiwa, walikamatwa kabla. Usipojua uthamani wa kwako, unaweza ukageuka saa yoyote kuwa nguruwe, kuwa mbwa. Anytime you can be a pig au mbwa. Usipojua uthamani wako unatokana na nini na nani, saa yoyote unaweza ukasengenya mtoto wako, unaweza ukasengenya mume wako, unaweza ukasengenya mke wako, hata mtumishi wako unaweza ukamsengenya, na ukakaa kikao baraza kabisa na ukamsengenya. Lakini Jumapili kafika, Baba Mungu, nimekuja kwako. Kumbe Mungu anakuona mwenye ukoma. Very dangerous. Au unakuta mtumishi anakuambia kitu mara mbili, mara tatu, unaona bado raha tu, unaona burudani. Huyu mtu ameshageuka, adui kashamgeuza, anarudi aliko bila kujua.
Yuda toka sio Bwana Yesu, ni nani? Ni Mafarisayo ambao Bwana Yesu hakuwachagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kusema ile neno asubuhi ya leo. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Kwa nini umesema hivyo Bwana Yesu? Ili wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao. Hebu sema chini ya miguu yao. Wakageuka wakawararua. Yaani badala ya kumeza wanafanya nini? Wanaweka chini ya miguu. Mtu yoyote anayetupa lulu yake, adui atakugeuza kuwa kufananishwa na mbwa. Mtu anayetupa lulu yake anafananishwa na nguruwe. Ndio maana yule mwana mpotevu alipokwisha kutumia urithi aliopewa na baba yake, akaenda akautumia kwa anasa, starehe. Alipomaliza kutumia akasema, mbona mimi huku nilipo ninakula kama nini? Nguruwe, wakati nyumbani kwa baba yangu watu wanakula chakula na kufanya nini? Na kusaza. Sasa ngoja nikupe siri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa amenisemesha asubuhi ya leo. Akaniambia, nikamwambia mtu mmoja katikati yetu, okay, hebu chukua hiki chakula kitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati amemaliza kutengeneza kile chakula, wakaja watu ambao kila mmoja akaja anachukua kile chakula, lakini kile chakula mimi nishajua hiki chakula natakiwa wale watu kadhaa, wale watu fulani, watu kadhaa. Lakini yule mtu kwa sababu hakusikiliza maelezo ya kile nilichompa, kile chakula kikachukuliwa na kila mtu. Sasa mimi nakuja nauliza kile chakula kiko wapi? Naona watu wanakula, wananiringishia mimi. Chakula kile nimekitoa mimi kitengenezwe. Chakula kile walipokula wakaanza kuniringishia mimi. Kabisa. Wengine wako hapa. Ndani yangu nikawa naumia. Nasema, sasa hawa watakula nini? Mbona hata hawakujali hata na mimi niliyowaambia basi waniachie hapo kidogo. Ndani yangu mimi nikawa nimekaa naangalia watu yaani wanakula. Wananifanyia hivi. Kumbe kile kile chakula wanachonifanyia hiki na mimi ndio nimewapa. Nikaumia zaidi, nikasema laiti ningelijua nisingefanya hivi. Laiti, yani wanavyofanya vile, wapo wa dada, wapo wa baba, wapo wa kaka, wengine wapo pia na wengine wako kwenye bendi hivi kama vile chizi. Ndani yangu naumia. Na Bwana Mungu, ni kweli unaweza ukacheka, lakini mimi nilikuwa kwenye maumivu makubwa mpaka panakucha. Nafanya nini? Mwingine akadiriki, akaenda mpaka nyumbani akachukua cha kwake cha nyumbani kwake akaja akaniringishia. Nawaona, nikanyamaza kimya. Ndani yangu nasikia tulia, lakini tulia na maumivu makali. Yaani kwa lugha nyingine wamebeba chakula, lakini mimi nilio wananirarua nacho. Sasa kila wanaponifanya vile nimenyamaza kimya.
Kanisa. Sasa akawa amenipa chakula mimi, akawa amenipa mimi sasa chakula kilichojaa nyama na ndizi. Wamekuja kuona kile cha kwangu kina nyama nyingi na ndizi, wakabaki hey, kumbe hiki hakina nyama, tunaomba nyama basi. Wakati wanaomba nyama hawanifikii tena. Nikalia sana, nikalia mno kwenye ulimwengu ule wa roho. Nasema sasa hawa walipewa tu hicho kidogo wakanilingishia, kumbe hata ndizi cha walikuwa wanakula, wote wanakula chakula cha ndizi, lakini hakina nini. Wameona nyama kwangu, wanataka kuhamia tena kwenye ile sahani ya wakawekewa ukuta. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wangu asubuhi ya leo kabla sijaamka, nilikuwa napewa ili nije nikawape na ninyi. Nikajifunza kwamba watu huwa wanapenda kujisifu kwa mambo madogo, wakati yale makubwa hayajaja bado. Kwa hiyo ni wakati nimeshika tu ile sahani hivi, nimeshika hivi, yaani nimeshika na ifeel heavy, nzito, lakini mwingine ananyosha mkono atoe nyama, hawezi. Mwingine anaongea sauti, anatamani aniambie naomba nyama, sauti haimtoki tena. Nikaumia, nikasema sasa inakuwaje? Mungu, kwa nini hivi? Akaniambia imeandikwa, soma Mathayo, ili wasije wakageuka wakakurarua. Nikaogopa. Kwa Mungu alinifundisha somo hili kwa mfano wa chakula. Umewapa watoto chakula wakakuringishia, kumbe bado una chakula chao kingine, lakini hawajajua kwamba una chakula kingine kwa ajili yao. Kupitia kile kidogo ulichowapa wakaanza kukurarua nacho. Ni sana mtoto umempa pipi ukamwomba tena, anajilaza hapo chini ukimnyang'anya, kumbe unazo mfuko mzima kwenye mfuko. Ndivyo watu walivyo, very dangerous. Niliumia mno. Na wako hapa watu wa namna hiyo ndani ya kanisa. Kile kile nilichosema waandalieni hiki chakula, kile kile waligeuka wakaniringishia nacho hivi. Mwingine nakula mpaka anajipaka hivi ili mimi nikwazike. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, akaniambia tulia mwanangu, tulia nikuonyeshe, tulia mwanangu nikuonyeshe jinsi watu ulionao walivyo. Niliumia mno. Kingine akachukua mtu anayepita njiani. Yule mtu anayepita njiani alipokichukua ile chakula, alikuta mimi akakula, alipoona mimi sili akasimama, akaniangalia, anaangalia, mbona yule hana sahani? Kwani mbona mimi nakula yeye hali? Ni kama akanihurumia, lakini hana maamuzi ya na mimi kulipa tena. Yaani uwezo wa kulipa hana tena, moyo wa kutoa kunirudishia hana. Na ndicho Yuda alichomfanya Bwana Yesu. Alikuja akamringishia na vipande vingapi? Wakati Bwana Yesu ndiye alikuwa anampa ule mfuko aulinde. Ni sasa na mwanafunzi anamwendea mwalimu wake anamwambia, mwalimu, huna akili wewe. Wakati yeye ndiye alimshika mkono akamwambia, hii inaitwa A E I O. Tatizo sio Mungu kukubariki. Tatizo ni uwezo wa kustahimili Baraka. Wakati nimekaa na tafakari, akaniletea mmoja. Kuna kijana mmoja simuoni kanisani sasa hivi, lakini alikuja akitafuta chakula cha kiroho, akalishwa akashiba, kanisani haji tena. Akasahau kuna siku njaa itafanya nini? Itakuja tena. Nilisikia maumivu, maumivu ambayo huwezi kumwelezea mwanadamu akakuelewa kwa jinsi ya kawaida. Lakini niko katika roho, lakini pale pale ndani ya roho yangu nasikia maumivu, maumivu yasiyoelezeka. Ndani ya roho yangu inaugua. Natamani kuambia wale watu, naombeni chakula, lakini hakuna anayenisikiliza. Ndicho kile alichokisema Bwana Yesu, nilikuja kwenu nina njaa baada ya kuwalisha, lakini hamkufanya nini? Nilikuja kwenu baada ya kuwavisha, lakini hamkunivisha. Nilipokuja kwenu baada ya kuwanywesha, lakini hamkunywesha tena. Bali mlinidhihaki. Neno likatimia usiku wa leo. Niliogopa, niliogopa mno. Nikamuuliza Mungu, maana yake ni nini? Akaniambia maana yake ni hawa watu, angalia watu ulionao, angalia vijana, angalia wamama, angalia wababa walivyo ndani ya kanisa. Unawapa chakula wewe, lakini angalia sasa maneno yao, wakishakula wanakuringishia. Lakini pia wanachokifanya hicho bado wakasahau kwamba hicho chakula hakina nini? Hakina nyama. Bado ulikuwa na uwezo wa kuwapa nyama, lakini kwa sababu ndani yao hawana mambo mangapi? Matatu, hawezi kukuomba nyama. Ombeni nanyi mtapewa. Tulishaamriwa kupewa siku nyingi, na ulipokuja hapa ukiomba uponyaji ulipewa, ulipewa, ulipewa. Ulipokuja kutafuta uso wa Mungu ulipewa, na mimi ni shahidi, nilikupa, ila umegeuka kumwinda, kumrarua aliyefanya nini? Aliyekupa. Akisema A, wewe unasema A B C D E F G. Tafuteni nanyi mtaona, maana kile ulichopewa ni nuru. Kwa ukishapewa omba, utapewa. Ukishapewa unatumia ile neno ulilopewa kutafuta kile unachokitaka katika ufalme wake. Unatumia kuangaza pale mahali palipo na giza. Unawasha tochi yako, unawasha taa yako, unamulika, unatafuta unachokitaka. Kama uliomba ukapewa, uliishia kupewa, haukuendelea kwa nini? Kutafuta, kumulika. Ukutaka kukaa kwenye nuru bado. Maana ukishaomba ukapewa, ukatafuta ukapata. Sasa kama nimeomba nikapewa, nikatafuta nikapata, nikitaka kingine lazima niende nikabishe hodi pale nilipoomba nikapewa. Ukibisha kwingineko, basi hujajua umepewa nini na nani. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba mtu mmoja aje.